Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia tunakuomba usisahau kuturn on alama ya notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuendelea michuano ya NBC Premier League ambayo inatarajiwa kupigwa kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Machi 12 majira saa 12 na robo, ambapo mchezo tunaotenda kutazamia kwa hisia kubwa, lakini pia mashabiki wengi wanaosubiria kwa hamu ni mchezo kati ya Yanga da African dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao wa kwanza uliweza kutamatika kwa ushindi wa 2-1, ambapo mkoa ni ushindi finyu kwa klabu ya Yanga, hivyo wana kisasi kikubwa na mchezo huu. Na Geita Gold nao pia sio wanyonge, wamesema kwamba wanahitaji kuzitafuta pointi tatu muhimu katika mchezo huu kusudi kuendelea kujitafutia nafasi nzuri katika upande wa ligi kuu ambao wanashiriki mpaka sasa. Ikumbukwe Geita Gold wako nafasi ya 5 wakiwa na pointi 34, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Yanga da Africans mwenye alama 62. Kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi nchini, kipo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kambi ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huu, kwa maana tayari walianza kufanya mazoezi kwa muda mrefu. Lakini pia ikumbukwe kikosi cha Yanga kimetoka katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo walikuwa wakimkaribisha Bamako na waliweza kupata ushindi wa goli 2 kwa mtungi, ambapo kikosi cha Yanga kimeendeleza ubabe katika kundi lake na kuwa katika nafasi ya pili mpaka sasa akiwa na pointi 7, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na US Monastir mwenye alama 10, na mchezo wa marudiano utakuwa ni Jumapili Machi 19, ambapo Yanga anakuambia ni usiku wa kisasi, ambapo anaamini akizitafuta pointi tatu nyingine katika uwanja wake wa nyumbani atakuwa na tiketi safi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Ikumbukwe mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendeleza ubabe kwa upande wa shirikisho, lakini sio upande tu wa shirikisho bali NBC Premier League ikiwa nafasi ya kwanza na kupoteza mchezo mmoja kwa misimu miwili mpaka sasa. Kikosi cha Yanga kimeendelea kufanya mazoezi, lakini pia Nabi ameweka wazi namna gani falsafa za wachezaji zimeendelea kudumu, lakini pia zimeendelea kukua, kwa maana ameweka wazi wachezaji wameendelea kuishi katika yale kitu ambacho anachowafundisha na falsafa imeendelea kuwasaidia, kwa maana amezungumza kuweka wazi mchezaji ambaye atakuwa anashindwa kubadilika kulingana na mahitaji anayohitaji yeye katika mchezo, basi atakuwa anaendelea kubaki nje kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji. Ameweka wazi kwamba wachezaji wameendelea kufanya mazoezi vizuri, lakini pia wameendelea kuonesha ukubwa katika ufanyaji wa mazoezi, lakini pia amesema kwamba namna gani falsafa ya wachezaji imeendelea kuwa nzuri katika kambi. Ameweka wazi wachezaji ambao wataenda kukosa mchezo huu, lakini pia amezungumzia kwa upande wa umuhimu wa mchezo huu kwamba Geita Gold sio timu ya kubeza, kwa maana imekuwa na wachezaji wazoefu, lakini pia ukiangalia hata kwenye msimamo bado ni timu ambayo iko katika nafasi nzuri. Hivyo tunahitaji kucheza kwa nguvu, lakini pia kwa stamina na akili nyingi kusudi kuhakikisha tunapata magoli, lakini pia turuhusu magoli mengi ambayo yanaweza katugharimu sisi kama timu. Ameweka wazi kwamba rotation ya wachezaji ni kitu cha msingi katika mchezo kama huu, kwa maana kuna wachezaji wengine ambao watahitaji kupata muda mchache wa kucheza kusudi wapate muda wa mapumziko, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wanahitaji kucheza zaidi kusudi waweze kupata nafasi ya kuonesha kile walichokuwepo nacho. Kwa hiyo amezungumza na kusema kwamba rotation ya wachezaji katika mchezo wa kesho utakuwa ni kitu cha msingi zaidi, kwa maana anaamini kikosi alichonacho ni kipana na kina uwezo wa kumpatia matokeo vile anavyotaka. Ameweka wazi kwamba kuna wachezaji ambao tutaona kesho wanaonesha watakuwa wanacheza katika space au namba ambazo hatukutarajia, kwa maana ya rotation anayokuwepo nayo. Lakini amezungumzia wachezaji watakaokosa. Mr. Cedric Kaze kama kocha msaidizi ameweza kuwasema kwamba mtu kama Tuisila Kisinda mchezo wa kesho ataendelea kuukosa baada ya majeraha aliyoyapata dhidi ya Bamako, ambapo mchezo huo tulishuhudia aliweza kutolewa nje na nafasi yake kuchukuliwa na Jesus Moloko, kwa maana Tuisila aliweza kuumia katika mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado afya yake haijatengamaa, lakini pia ameendelea kufanya mazoezi mepesi nje ya kikosi, kwa hiyo hawezi kumchukua na kumweka katika mchezo wenye pressure kama huo. Kwa hiyo amezungumza kwamba ataendelea kupatiwa muda wa mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya US Monastir ambayo inatarajiwa kupigwa Machi 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga ataendelea kutafuta point tatu mwingine kusudi kupata tiketi ya kuendelea kushiriki upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia amezungumzia mchezaji kama Faridi Musa, amezungumza kwamba bado mchezaji huyu ataendelea kukosa kwa maana alipata majeraha katika mazoezi, lakini pia bado intention, bado falsafa yake haijawa nzuri. Lakini pia Mamadou Doumbia ataendelea kukosa mchezo huu kwa maana bado hajaonyesha fitness kama mchezaji kwenye kikosi cha Yanga, lakini licha ya ukubwa aliokuwepo nao bado, lakini hajaendelea kuonesha kile kitu ambacho kocha mkuu anakihitaji. Kwa hiyo mpaka sasa bado naye ataendelea kukosa mchezo huu kwa sababu bado anatoa vitu ambavyo ni vya kawaida na nafasi ambayo anaicheza imekuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kucheza vizuri zaidi yake. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba bado Mamadou Doumbia licha kuwa alisajiliwa kwa ajili ya kuja Mchezaji ambaye atakuwa anaziba space iliyokuwepo kwake, lakini bado ameonyesha ubora wa chini na kitu kinachomfanya ataendelea kubaki nje kwa muda mrefu, kwa maana bado hajakuwa na standard ambayo wanaamini Yanga kama Yanga wanahitaji katika mchezo, lakini pia kwa toka kwa mchezaji husika. Kwa hiyo amezungumza kwamba au ni baadhi ya wachezaji ambao wataenda kukosa mchezo huo, lakini wengine daktari ameshathibitisha kwamba afya zao zinawaruhusu na wana uwezo wa kucheza katika mchezo dhidi ya Geita Gold ambao unatarajiwa kupigwa Machi 12 majira ya saa 12 na robo katika uwanja wa Chamazi baada ya mchezo wa uwanja wa Mkapa kuweza kufungiwa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe ubonyeze neno hilo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapokuwa zinawekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama pia bado huja like, bado huja comment, bado huja share, basi nitakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngose Brand. Till next time, bye bye. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport.